Ameweka kile kiduku swaga, ametengeneza msokoto kwenye nywele zake.
Umerudi kule nani?
Moses Kopa, kijana mdogo, lakini mambo yamekuwa si mambo kwa upande wake. Wananchi wa Tanzania hao wana nukta chache zilizosalia kuweza kuhakikisha wanasonga mbele katika mchezo huu, mchezo ambao kwa namna yoyote ile Michael Johnson unaonyeshwa namna ambavyo Yanga wameucheza mpira. Naam, Yanga wanasonga mbele katika hatua inayofuata ya michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kazi kubwa kabisa wakiifanya katika uwanja wa taifa wa Botswana. Wanapata pointi zote, wanawaondosha katika mashindano wachezaji wa timu ya Yanga wakiwa wanafurahi pale na kuonekana na namna ambavyo juhudi kubwa wamezifanya katika mchezo huu.
Manani hamna kitu.
Ni matokeo ambayo kwa hakika Yanga waliingia kwa nidhamu kubwa, huku wakiamini kwamba lolote linaweza likatokea, na ndivyo ambavyo wanafanya hii leo katika uwanja huu wa taifa wa Botswana,
Yanga amefuzu bwana.
Wamefunga mbili.
Gaborone, katika mji mkuu wa Botswana. Ni mambo yanaonekana bila shaka itakuwa ni furaha ikianzia hapo katika uwanja huo, hali kadhalika
Eh? Wamefunga mbili.
1-0.
katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Naam, ni matokeo mazuri pia, si kwa Yanga peke yao bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Yanga inawakilisha Tanzania.
Mimi najua nasema wamefungwa.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo baada ya jana KMC kutofanya vizuri, leo hatimaye Yanga naye pia anatuamsha Watanzania, lakini pia Azam FC pia leo wanacheza.
Nikajua nasema Yanga wamefungwa.
Kwa hiyo pengine chochote kinaweza kuwa kimetokea huko, lakini unaona kabisa kwamba ni ushindi ambao ulikuwa unahitajika kwa kiwango kikubwa sana na Yanga, lakini pia ulikuwa unaona unahitajika pia kwa kiasi kikubwa pia na taifa kwa ujumla.
Imeisha. Matokeo
Kwa niaba ya mwenzangu Michael Johnson, mimi ni Hassan Hemed Mvula.
ilikuwa ngumu goli moja.
Hatuna la ziada, asante na kwaherini.
I say no. And